Kuumwa?
Changamoto uliokuwa nayo.
Sijapitia changamoto.
Uligundulika nini positive?
Be?
Uligundulika lini positive?
Nilivyokuwa nimejifungua.
Kutoka pale hadi leo pana muda gani?
Miezi 5.
Miezi 5.
Na alafu nilikuwa nataka nikuulize sasa kuhusiana na mtoto unafanyaje? Siku hiyo uliniambia nimpe uji. Sasa uji nampa ninapokunywa mimi asubuhi na ile saa 2 na yeye pia nampa hivyo hivyo. Yaani asubuhi na usiku. Sasa nilikuwa nauliza yeye kipimo inakuwaje?
Yesu ulisafiri naye au?
Nikisafiri?
Unasema ulisafiri naye?
Eh.
Okay. Maji unakunywa kiasi gani kwa siku?
Maji. Kiasi cha maji hapo. Lakini sio mnywaji sana wa maji.
Kwani?
Ni basi.
Ni muhimu unywe maji mengi ya kutosha. Kwa kipimo kinachoonyesha ungekuwa unakunywa maji ungekuwa tumeshamaliza.
Kwa hiyo nikazane kwenye maji.
Uzito wako ni kiasi gani?
Sasa nimepima mara mwisho na 61.
61. Wewe unakunywa kiasi gani maji haya ambayo huyanywi?
Mi naweza nikanywa hata glasi 2 3 kwa siku. Nikila chakula au nikikaa, nikinywa dawa. Sasa mbona unanicheka?
Simenifurahisha wana au? Uzito na kilo ngapi?
61.
61. 61 kilo. Hello. Nani?
Samahani dokta, naomba namba yako.
0752
Aya, ngoja kwanza niandike. Wanitume kwako moja kwa moja. Wameamua.
52 81
0752819047.
90 47.
Jina litatoka nani?
Twalibu Ramadhani Msigwa.
Be?
Twalibu Ramadhani Msigwa.
Twalibu. Haya, asante.
Msigwa mwisho.
Sawa.
Dawa unatumiaje?
Kama ulivyokuwa umenielekeza, asubuhi saa 1, kuna ya saa 2, saa 3, saa 9 mchana na saa 2 usiku na saa 3.
Si ndio unakunywaje?
Eh?
Najua nimekuelekeza na imeandikwa, si ndio niadisie na wewe unavyotumia.
Naweka kwenye maji ya moto
Una?
ya asubuhi, nachemsha na kunywa, alafu nyingine naweka kwenye na uji ya saa 2.
Kivipi? Una umri wa miaka mingapi?
Mimi 31.
Nihadisie vizuri sasa nikusikie.
Napika uji, naweka dawa na kunywa.
Yaani mwanzo wa matumizi ya dawa, mwanzo mpaka mwisho. Ni vipi?
Ya asubuhi naichemsha, na ile ya asubuhi naichemsha kama chai na kunywa.
Kiwango gani sasa jamani?
Kikombe, kwenye kikombe kimoja
Kikombe kipi?
cha chai kikubwa kwa hichi kikubwa chake kidogo.
Kama hichi?
Vyote nanywa kwenye kikombe hicho hicho, ukubwa huo huo.
Natakiwa kunywa maji saa 12 asubuhi lita 1, natakiwa kunywa maji saa 12 jioni lita 1 kama una dhamira ya kupona.
Nitajitahidi.
Lakini kwa wiki mbili na haya majibu nayaona hapa ni hatua kubwa sana, lakini mimi nafikiri ungekuwa unatumia maji vizuri tungetoka hapa tulipo kwa muda wa wiki mbili. Grupu lako la damu unasema ni grupu gani?
O plus.
Ukitizama mwili wako tokea uanze kutumia dawa kwa muda wa wiki mbili hadi leo, unaweza ukazungumziaje mwili wako jinsi ulivyo?
Kwa sasa hivi najisikia vizuri. Kuna muda nilikuwa nasikia kama kuwashwa, lakini saa hizi sisikii kuwashwa.
Yes, kusikia vizuri, hebu nifafanulie vizuri kivipi maana yake?
Eh?
Vizuri maana yake nini?
Yaani sijisikii kama ile nilikuwa nasikia kama uchovu uchovu. Kuna muda nasikia uchovu kabisa nilikuwa nasikia. Eh. Especially labda kama ukinywa dawa, yaani unasikia kama zina ku overcome yani.
Dawa gani hizo?
Si ARV ukinywa. Lakini sasa saa hizi naona tangu nianze kutumia hizi dawa naona kuna hali naona imepotea kama ile ya uchovu uchovu. Ah, sina uchovu.
Ulipowahi kwenda hospitali hujawahi kuambia changamoto za unavyomeza hizo dawa na walikusaidia ufumbuzi wote?
Hawajawahi hata kuniuliza.
Wewe sasa hujawahi kuambia jamani, mimi na changamoto hii nikimeza,
Kuambia kama nasikia uchovu,
ya changamoto unazozipata wakati wa kumeza?
sijawaambia.
Kwa nini sasa?
Mimi nilijua ndo yani ndo labda ukinywa dawa ndo hivyo, kwa sababu nasikia kuna muda nakaa tu sawa.